A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kuzungumzia mambo muhimu ambayo kwamba yataboresha jamii yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an takatifu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumewaumba katika mbeu ya wanaume na wanawake na tukawajalia nyinyi ni mapote na makabila tofauti ili mupate kujuana. Hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Katika aya hii twapata faida ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kutokamana na mbeu wanaume na wanawake. Vile vile ametuumba tukatokamana na makabila tofauti. Kama tunavyojua kuna makabila mbalimbali mbali katika taifa letu. Na vile vile ametuumba sisi tukawa ni wenye dini mbalimbali. Lengo la tofauti hizi si kuchukiana, si kuharibu mujtama, wala si kuwekeana vikwazo vya aina yoyote, bali lengo ni sisi kuweza kujuana. Ila mbora na mwenye daraja zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha au anayemuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, jamii ni watu na watu ni mimi na wewe, na sote twahitajiana katika kuiboresha jamii. Amani ikipatikana ni faida kwangu na kwako wewe Muislamu usiyekuwa Muislamu, ni faida kwangu na kwako mimi Mswahili, wewe Mwarabu, wewe Mkamba, wewe Mkikuyu, wewe mwenye kabila nyingine yoyote tofauti. Hivyo twahitajiana ili tuweze kupeleka nchi yetu mbele, twahitajiana tudumishe amani. Mimi niweze kwenda msikitini, wewe uweze kwenda kanisani, na yeye aweze kwenda kuabudu pale popote anapoabudu. Katika dini yetu ya Uislamu sisi twaamini ya kwamba hatuna sababu ya kumchukia wala kumwekea vikwazo mtu wa dini nyingine yoyote. Twalithibitisha hili kupitia kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipogura Makka akaenda Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata watu wa dini tofauti tofauti wakiwemo Mayahudi, miongoni mwao ni kina Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Banu Mustaliq. Alifanya nini Rasul sallallahu alaihi wasallam? Aliwapata na akawapa uhuru wa kuendelea kuabudu kile wanachoabudu, wakati na wao Waislamu waliabudu kile wanachoabudu, na wakashirikiana, wakafanya biashara pamoja, wakaleta uwiano, na hili likapelekea mji mtukufu wa Madina ukawa ni wenye kuendelea. Hapo twapata somo kama vile mtume alivyofanya katika nchi ya Madina, na sisi ni hivyo hivyo. Hatupaswi kuingiliana katika dini zetu wala makabila yetu. Cha muhimu ni kushirikiana kuendeleza taifa letu mbele na kuleta amani itakayodumu na kuenea. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kushirikiana na watu wa makabila yote na dini zote. Na Mwenyezi Mungu yasema katika Suratul Kafirun, nitanukuu aya ya mwisho, lakum dinukum waliyadin, nyinyi muna dini yenu na mimi nina dini yangu. Almuhim, kila mmoja aabudu kile anachokiabudu. Tunachohitaji zaidi ni amani na ushirikiano. Namalizia kauli yangu kwa kutoa aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Al Imran aya ya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja. Kivipi? Tushirikianeni kwa neno moja, kauli moja, amani, amani, amani. Kwa haya mengi na machache, tuomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.